Watu waliitwa takataka, nyinyi si takataka, si ndio? Na wenye wasomangi news hawataelewa. Watu wa Kibera wanajua takataka imetoka wapi. Ninyi ni watu muhimu sana mbele za Mungu. Amen, amen. Je, leo tuko na wageni? Pengine umekuja mara ya kwanza. Any first time visitor? Ulisikia sauti ukaja. Ah, thank you so much. My brother, please stand up. Tupigeni makofi mazuri atawaitisha. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. Watu wa God's presence, mwasalimie vizuri bwana. Kuona ndume wawili kwa kanisa na ni maGen Z si rahisi. Amen, amen. Sura ni ya Gen Z lakini miaka ni ya millennials. Mungu ameweka vizuri. Amen, amen. Asante ndugu zangu, karibuni sana. Mjihisi mbele za Bwana. Amen. Mnaweza keti. Tuko na birthdays. Asante sana mtumishi, asante sana. Tuko na birthdays leo. Watoto wa Oktoba, si msimame tuwaone. Watu wa Oktoba, oh wow, very simama tafadhali. Nataka tukuimbie, tuanze happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, dear. Happy birthday. Hey, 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 happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Amen, amen. Makofi mazuri sana. Asante sana sana. Ukienda nyumbani uitishe soda madiaba na ulipe. Amen. Amen, amen. You are our keyboardist, so lazima niwe na zawadi yako. Utaniona nyuma ya tent, eh? Yes. Kuna anniversary, wenye wamekuwa kwa ndoa wana celebrate the anniversary this month. Ah, okay. Asante. Hakuna shida, tuko tu sawa. Sasa leo niko na mafunzo manne. Nataka the first lesson will be what is a church. The second lesson will be what is not a church. The third lesson will be why you came here. And the final will be why if you are not here, you are still in God's presence. Amen, amen. So naomba mfuate mafunzo kwa njia iliyo mazuri sana. Kwa wale wanijui, naitwa Pastor Simba. By God's grace, I am serving here. Wakati Mungu ananikubalisha kukua hapa, huwa anakuja kujumuika nanyi na natumaini tutazidi kujumuika pamoja. Amen, amen. So as I was today sitting down, nikifikiria mambo kadha wa kadha ambayo imefanyika katika kanisa, mali na hudumiwa na mali na hudumu hapa, nikajiuliza ni characteristic gani zinafanya kitu iwe kanisa. Kuna mtu anaweza niambia what makes a church a church? Mnaenda tu kanisa, mliambiwa mwende kanisani. What is the characteristics of a church? Kwa Kiswahili, ni nguzo gani za kanisa? Sorry.
The characteristics of the church, first of all, is the determination of the person himself.
Apostle
Determination of a person himself.
of a person himself.
Yeah.
Okay. Sawa. Determination of a person himself makes a church. Interesting. Any biblical to support that? The determination of a person makes a church. Ndio tunafuata Biblia, ndio constitution ya kanisa. So which Bible verse declares, tells you that determination of a person is a church?
I just know the verse that says my body is the temple of God. So I don't know this book.
Yes. That talks about holiness, not the church. So what is a church?
So
Uko right in sense of a human being, but now what is a church?
a church. A church, I've said, I'll just stick where I've said, is the determination, first of all, is about you yourself. You determine first.
Okay, you're determined. Okay, thank you.
Yeah.
You are right. Before God, you are right. So what? No, okay, pasi when the pastor so staki ujibu, nataka wafuasi wajibu. This is the question for believers. Wasipojibu nitawasaidia. What is a church? Haya. Number one, the brother said determination. But let me tell you what a church is. The first characteristic of a church is number one, Christ is the head of the church. Tumeelewana? Kanisa sio Musula, sio ya Pastor Mary, sio ya Simba, sio ya Bishop. Yesu ndio mwenye kanisa. In the book of Colossians 1:18 it says, and he is the head of the body, the church. Kanisa inakubali kuwa Yesu ndio mwanzilishi wa kanisa, yeye ndio mwenye kanisa, Yeye ndo kichwa ya kanisa na yeye ndo ako na mamlaka juu ya kanisa. Kila mafunzo, kila kitu ambacho unasoma, kila kitu ambacho unaambiwa, kama hakimuhusu Yesu Kristo, hauko kanisani. Tumeelewana watu wa Mungu? Namba la pili, kanisa imewekwa kwa nguzo ya neno la Mungu. Tumeelewana? So that's the second thing. Founded on the word of God. Tukisoma kitabu cha 2 Timothy 3:16 inasema kuwa all scripture is God breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting and training in righteousness. Kwa hivyo ujue kuwa kila neno ambalo unaambiwa katika kanisa inafaa liwe nini? Ndani ya neno la nani? La Mungu. La tatu, kanisa iko chini ya Roho Mtakatifu na iko chini ya upendo na Roho wa Bwana. Inasema
True believers live in unity, love and peace, reflecting the oneness that exists in the body of Christ. Ndio maana tunasema kuwa kuna utatu katika Mungu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sawa sawa. Ephesians 4:3 inasema kuwa make every effort to keep the unity of the Spirit through the bond of peace. Namba la nne, kanisa ni kanisa ambalo linaabudu, a worshiping church. John 4:24, God is spirit and his worshipers must worship in the spirit and in truth, katika kiroho na katika neno. The Church of Christ gathers, tunakutana hapa, tunajumuika ili tumwabudu Mungu kupitia roho zetu, kupitia sauti zetu, kupitia matoleo yetu, kwa sababu kanisa la Yesu lazima limwabudu nani? Mungu. Kwa sababu tunakuja hapa kuabudu Mungu. Kama umekuja kuniabudu mimi, nakupeleka katika jehanamu. Tumeelewana? Mimi sina mbinguni ya kukupeleka. Pastor Musula na mbinguni ya kupeleka. Mbinguni ambayo tunaifuata ni mbinguni ya Yesu Kristo. Number 4, kanisa la Kristo ni kanisa number 5 ambalo linaomba. Kama hatuombi, ujue tumeisha. If we don't pray, we are no longer a church. And the Bible says in the book of Acts 1:14, Matendo ya Mitume, they all joined together constantly in prayer. Maombi ndiyo nguvu ya kanisa, is the lifeline of the church. Ni katika wale Wakristo wa kwanza ambao walipewa nguvu, walipewa mamlaka kupitia kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu walikuwa wamekusanyika wakiomba na wakimtafuta Yesu Kristo. Amen, amen. Kwa sababu walikuwa wanahisi upweke. Kwa hivyo a praying church is a church that is grounded in Christ. Number 6, a church must have an evangelistic and mission minded. Kama si ni kanisa ambao haitumi watu, tumekufa. Tumeelewana? Kanisa ambayo haiko katika Matthew 28:19 ambayo inasema go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, Son, and the Holy Ghost, inamaanisha kuwa sisi tumekufa. Kama umekuwa ukikuja hapa kanisani na hujakuwa ukieneza neno la Mungu na hujawahi leta hata mfuasi mmoja katika kanisa, jua kuwa tumepotea. A church that does not have an evangelistic mission is a dead church. Kwa sababu the Bible says kuwa, unajua mara nyingi watu husema kazi ya kuombea watu ni mapasta, kazi ya kuombea watu ni maevangelisti na maintercessor. Kama wewe mtoto wako ni mgonjwa na unakimbilia pharmacy kabla uombee mtoto, hauamini kwa Yesu Kristo. Tumeelewana? Mungu anatumia dawa kuponya. That's why you must understand the mission that God has given you, your evangelistic mission that God has given every Christian, that we should go there and preach the whole. And there, number 7, kanisa la Kristo ni ambayo iko na utakatifu. Tumeelewana? 1 Peter 1:15, but just as he who called you is holy, so be holy. Tukiwa kanisa ambao unasikia Pastor Musula amechukua bibi ya Simba, bibi ya Simba amechukua bibi ya Pastor Musula, sisi ni kanisa ambayo imekufa. Hatuna utakatifu. Ukisikia sijui kanisa ambao Simba amepatikana na Karemi mahali kwa kona, ni kanisa ambayo imekufa. Tumeelewana? You must practice what? Holiness. It must be a church that practices holiness, living differently from the world, reflecting Christ in character, purity and love. Tusiwe kanisa ambao unapata huko chini vijana wakichapa bangi, mimi pia nachapa zangu mbili. Tumeelewana? Wakipiga tap tap, mimi pia niko kwa tap tap. That means that we are a church that is dead. Number 8, a church that is set apart for Christ is filled and led by the Holy Spirit. Inasema 1 Corinthians 3:16, do you not know that you are God's temple and that God's Spirit dwells in you? The true church depends on the Holy Spirit. Nafaa tuwe ni kanisa ambao tunamtegemea Roho Mtakatifu. Number 9, kanisa la Kristo is a serving and giving church. 1 Peter 4:10, each of you should use whatever gift you have received to serve others. The Church of Christ is marked by service, caring for the poor, supporting one another, and using gifts to build up the body. Amen, amen.
Kama wewe umekuwa pa God's presence na hujaitoa hata shilingi 10 ya kununua njugu, hata kama sadaka, umefail kanisa. Tumeelewana? Kama ingekuwa ni matanga na harusi ungetoa mbio sana. Ukisikia mtu ameshikwa utatoa mbio sana. Ukisikia TikTok amepost utatoa mbio sana. Lakini kwa vitu za Mungu hauna. Wewe ni kuteseka kila siku. Tumeelewana? You must be able to serve and give. Haujawahi serve in any capacity. That means that you are failing. And finally, kanisa la mwisho ni ile ambazo la Yesu Kristo ni waiting for Christ's return. Hauongoji kurudi kwa Simba, hauongoji kurudi kwa nyanya yako ama babu yako, unaongoja kurudi kwa nani? Kwa Yesu Kristo. We believe in eternal life. So you must also be ready because the Son of Man will come at an hour when you do not expect. That is Matthew 24:24-44. The true church lives with hope and expectation, staying faithful, ready and pure as we wait for the return of our Lord Jesus Christ. Amen, amen. Kama hizo nguzo 10 haujaziona God's presence, sisi hatujawahi kuwa kanisa. Niseme understandanga? Kama hizo nguzo 10 hujaziona hapa, inamaanisha kuna mahali sisi kama kanisa tumefail. Sawa? Na tunaomba Mungu atusamehe. So nenda kwa masomo ya pili ambayo it is very very important. Nimeongea kuhusu kanisa. Hapa nataka ni spend a little bit of time. Nataka kuongea kwa kitu ambayo sio kanisa na mnielewe kwa makini sana. What is not a church? Sawa sawa. Nimewapatia 10 characteristics of a church. What is not a church? Number 1, what is not a church? Kitu ambacho sio kwa kanisa. Na kama unaendanga huko na kuomba kwa jina la Yesu utoke huko leo. Number 1, the leader becomes the ultimate authority. Kama mimi ndio Alpha and Omega, mimi ndio naitwa Papa and Mama, the mighty prophet, the great I am, the man of God. Nikiingia mnapiga magoti, mnaniwekea pesa kwa viatu. Hii sio kanisa. It's a cult.
Amen.
Mnanielewa vizuri sana?
Amen.
Kama mimi ndio Alpha and Omega, Simba asipokuwa hapo kuji kanisani, Simba asipokuhubiria usikii neno, hii si kanisa, hii ni cult. Mnanielewa vizuri? Kama kuna kanisa ambao umeenda kuanzia leo na kiongozi hauwezi muuliza maswali, atakulaani, atakwambia ulie kama nyoka, anasema utawahi zaa, utawahi pata pesa kwa sababu umemuuliza swali. Hiyo si kanisa, uko kwa cult. Mnanielewa vizuri watu wa Mungu? Kwa sababu Biblia inasema hivi kwa Matthew 23:6, they love to be greeted with respect and to be called rabbi, but you are not to be called rabbi, for you have one teacher and you are all brothers. Kanisa ni la Yesu Kristo, na hakutakuwa na kiongozi kabla, wakati huu ama baadaye hadi mwisho wa dunia. Mtu yoyote akiamka aseme kuwa yeye ndio mtume mkubwa, yeye ndio kuhani, unapitia yeye kwenda kwa Kristo, mama, baba yangu, umepotea. Mahali huko utajipata Shakahola na utachakaholward. Unanielewa vizuri? Utaenda ukae kwa misitu, utubu na kuomba mpaka siku ambayo utakufa na tutakuzika tukusahau. Sawa sawa. The ultimate leader of a church is Jesus Christ. Not Simba, not Bishop, not Pastor Mary, not Yasmin, not Omusula. Na kwa hivyo wewe ikikuwa kuwa ni wewe tu lazima ndio usikize mtu fulani ndio usikie neno la Mungu, haujakuja kumtafuta Kristo, umekuja kumtafuta binadamu. Na ole wako kwa sababu unaenda jehanamu. Amen, amen. Neno la Mungu limesema, sio mimi. Number 2, ukisikia mtu ambaye anasema hili neno la Mungu ni la undani sana, hauwezi elewa unless ukuwe na akili ingine tofauti, uko hauko kanisani. Anakuambia sijui this is a special revelation, you will not understand it. Eh? Anakuambia it is the deeper things of the spirit, hautaelewa, lazima ukuwe na upako fulani. Just know you are in a cult. Biblia imeandikwa kwa lugha zote na Yesu anabaki jinsi alivyo. Si lazima ukuje sijui upelekwe mlima fulani, upakwe maji fulani, sijui ufanye nini. Acha nikwambie, ukisikia kitu kama hiyo, kimbia mama yangu, baba yangu, hauko kanisani. Tumeelewana? 2 Peter 3:16, they distort the scripture to their own destruction. Ukiwa katika cult, kwa sababu sio kanisa, inamaanisha kuwa wanatumia maneno mengine, wanakwambia are you understanding me? Eh? Mnanielewa? Are you with me? Sawa sawa? Are you with me? Do you get it? Sawa sawa? Wakaanza kutumia maneno kama hiyo. Anakwambia come on now, you did not hear me. Come on, come on now. You did not hear me. If you hear me, run to Papa. You are not in a church, you are in a cult. Amen, amen. Number 3, A church of Jesus Christ will not tire you. Ukisikia unaambiwa zunguka mara 10, mara 7 hivi, na by the time unaambiwa niangalie umeanguka chini, that is not a church, it's a cult. Tumeelewana? Tumeelewana? If you're in such a church, na kuomba kwa jina la Yesu toroka. Kwa sababu mara nyingi hizi ni techniques ambao watumishi wanatumia kukuchokesha. Unajua hata wewe mamangu ukiamua uinue mkono tu kuanzia kwa masaa 15, mean for 15 minutes. Hata mtumishi akuwekelea tu mkono, si utachoka tu, juu umechoka hata mkono endako. Unatafuta njia ya kutulia. Saa zingine kuanguka chini ni njia wewe kulala juu umechoka. Umechoka. Juu umeambiwa uzunguke mara 7, umeinua mkono for 10 minutes, you are tired. Ukikelewa mkono utaanguka chini ndio upumzike. Amen, amen. So if you see some theater, kanisa la Mungu haina mchezo. There's no theater. Amen, amen. Number 3, there is an us versus them. Romans 16:18. For such people do not serve our Lord Christ by their own. Members are told that only their group has the truth. Ukisikia unaambiwa hii kanisa tu ndio iko na ukweli, mama, hauko kanisani. Tumeelewana? Of course kuna kanisa za uongo. But ukisikia unaambiwa sijui usiwahi sikia simba akihubiri kwa sababu simba na hujaiona matunda ya ubaya ya simba. Unaambiwa usisikie Pastor Mary akihubiri kwa sababu Pastor Mary sijui ni shetani. Biblia inasema vizuri shetani ni nani. Tumeelewana watu wa Mungu? Kwa hivyo ukisikia kanisa ambayo haikutaki uende kwa kanisa ingine, usisikie mahubiri ingine. Mahubiri ni ya pastor wako yeye peke yake. Hauko kanisani. Kwa sababu the Bible says there's going to be a fellowship of believers. On the same point, number 4, if you are isolated from your family and friends, hakuna kanisa la Kristo itakwambia uchukie mama yako. Hakuna kanisa la Kristo itakwambia uchukie baba yako. Hakuna kanisa la Kristo itakwambia uchukie ndugu yako. Itakwambia uwaombee. Amen, amen. Kanisa ambayo inakwambia ukae mbali na familia na jamaa yako kwa sababu ni wachawi, kama kweli ni kanisa la Kristo, itasema kama Yesu Kristo kuwa watu ambao nadhamini kama familia yangu, watu ambao wanafuata neno la Mungu. Yesu hakukana familia yake. Aliwaambia tu waongoje kwanza amalize kufanya nini? Kuhubiri. Lakini Yesu hakukana. Yesu alitembelea marafiki. If you go to a church yenye unaambiwa sijui achana na familia yako, usimsaidie mama yako. Mama yako hata akiwa mchawi, ombea pesa mtumie. Amen, amen. Baba hata akiwa mchawi, ombea pesa umtumie na uombe kuwa aokoke. Kwa sababu ni umuhimu gani uende mbinguni na familia yako yote iende motoni? Raha mbinguni utaikula na nani? Na wamama ambao wako hapa, hata kama bwana yako alikutesa akakuacha na watoto, muombee aokoke. Amen, amen. Usimwombee mabaya, kwa sababu kama wewe yeye ni baba ya watoto wako, wanasema kuwa uchungu wa mzazi mtoto pia ataisikia. Tumeelewana? Omba aokoke. Biblia inasema kuwa Matthew 22:39, love your neighbor as yourself. Mara nyingi ukisikia ukiambiwa kuwa kaa mbali na jamaa yako, familia yako, kwa sababu wataharibu akili yako, ni kwa sababu kuna maombi fulani mzazi akifanya hata Mungu anamuongelelea. Na ole wako kama unapenda mtumishi wa Mungu kushinda wazazi wako, umelaaniwa. Mimi naambianga mtu kabla uniite baba yako, kama kuna baba yako mzazi anza naye kwanza. Amen, amen. Mimi niko na watoto watatu. Ama najua msuna. Niko na watoto watatu. Obed, wana na Deni. Amen. Here I'm a pastor. Mimi si baba ya mtu. Baba kwa mbinguni na baba ya kina Obed. Tumeelewana? Kwa kiroho naweza kuwa kiongozi, but I'm not anybody's father. Because utukufu wa Mungu siutaki mie. Ataniweka motoni. Tumeelewana? Kwa hivyo kuna vitu tumechukulia katika watu watumishi wa Mungu ambao hawaelewi. Wameleta vitu za kale katika vitu vya sasa. Yesu alisema kuwa there's only one God. Only one God. Mungu ni mmoja, hakuna mwingine. Wengi wetu tunapotelea katika watumishi wa Mungu kwa sababu unaogopa wazazi wako waliokuzaa wanakujua. So utakuja kwa Simba ambaye hakujui, utanipatia sadaka. No. Any church that makes you be isolated from your parent is not a church. It's a cult. Tumeelewana? Kanisa ambayo inakwambia ushonee mtumishi wa Mungu nguo na baba yako mzazi hujamnunulia hata panti, umelaaniwa. Kwa madhabahu hapa nakwambia leo. Wengi watakwambia kwa sababu wanataka pesa zako. Mimi nakwambia ukweli. Tumeelewana?
Kama uko na mbio ya kukuja kanisani kuleta vitu za nyumba zako, unauza mpaka nyumba na mzee wako umemwacha nyumbani hujampikia hata sima, hiyo maombi itafika mbele za Mungu. Tumeelewana? Kwa hivyo any church that isolates you from your family, na kama umekuwa ukienda kanisa ambayo inakuisolate from your family, rudi nyumbani na uombe msamaha. Amen, amen. Number 5, fear and guilt. Biblia inasema 1 John 4:18, there is no fear in love, but perfect love drives fear away. Sawa sawa. Kila mahali ukiambiwa nilikuona ukiwa mtoto, kwa sababu uliiba sukari, hiyo sukari itakufuata maisha yako yote na utateseka, na usipoleta ng'ombe mtumishi wa Mungu akule, itakufuata. Sasa mtumishi wa Mungu na Mungu mwenyewe, nani anasamea dhambi? Mimi mwenyewe pia nategemea dhambi nisamehe kutoka mbinguni. Unaambiwa sijui leta, mimi ushindwa ni siku gani Mungu alichagua makalas. Unaambiwa sijui leta ng'ombe mweupe, unaambiwa sijui leta 10,000. Je, ukileta 11,000 nini itafanyika? Amen, amen. Fear. Naambiwa kwa sababu wewe ulikuwa msichana mdogo, ulicheza kalongolongo sana, ulitoa mimba, so lazima mtumishi wa Bwana aingie kule ndani asafishe. Watu wakubwa mnaelewa, asafishe, aeke mafuta matakatifu, ndio mambo isafishike. Ukiwa katika kanisa kama hiyo, toroka, hauko kanisani. Amen, amen. Run because you're not in church. Number 6, financial exploitation. Freely you have received, freely give. Matthew 10:18. Leaders may demand excessive giving, teach false seeds doctrine, or exploit members financially while enriching themselves. Biblia inasema tutoe, na tutoe kwa neno la Mungu. Malaki inasema tutoe. Lakini kanisa ambao unaambiwa kila siku, mtumishi wa Bwana anakuambia kuwa wewe toweni, toweni kila wakati, na hata hataki kujua umelala aje, umekula aje. A church that does not teach you the kingdom business of making money, it is not a church. Mimi kama pastor inafaa niwe na shida kama wafuasi wa kanisa wote kuanzia Monday mpaka Sunday wako kanisani hawafanyi kazi, pesa inatoka wapi? Amen, amen. Hao ndio vijana wa kanisa ambao wananyonga watu Jumapili wako kanisani. Amen, amen. Unaona mwanamke bibi mrembo anakuja kanisani, anaosha kanisa from Monday to Saturday, haendi kazini. Na pengine ako na nguvu ya kazi na ni mrembo na ako na pesa, anatoa wapi? Si ndio? Kuna kitu anauza na sio maembe na mandazi. Tumeelewana? Ndio maana kanisa hazisongi. So we have to be honest with ourselves. Saa yote unaambiwa sijui toa pesa hii, toa pesa ile. A good church depends on God. Number 7, mnaambiwa mshone uniform. Kuna makanisa watu wanashona uniform refu refu. Wamevaa kaunda suit mara tatu. Mimi sijahubiria, mimi nasema tu. Tumeelewana? Mtu utapata huna kazi lakini utashona uniform. Watoto wako hawaendi shuleni lakini utashona uniform. Tumeelewana? Mnajulikana kwa njia fulani. Nyinyi ndio wale walokole waliookoka wanaoenda mbinguni. Wengine wote watachomeka kwa moto. Juu mmeambiwa na mshone mahali fulani. Tumeelewana? That is not a church. The Church of Christ, utakuja kwa zile nguo Mungu amekupa. Of course usioneshe uchi wako. Kuja kwa njia za heshima. Lakini ukianza kuambiwa ushone uniform, utumie rangi fulani fulani, ufanye vitu fulani fulani. Tumeelewana? Jua kuwa hauko kanisani. Unaambiwa juzi nilikuona Pastor Musula ukikula mandazi na mandazi choma na madondo. Ulizaliwa 13th of May 1945. Tumeelewana? Tumeelewana vizuri sana. Lakini dhambi zako sijui, kenye ulikula najua. Tumeelewana? Kanisa ambao iko na haja sana kukwambia vitu ambazo umefanya, lakini hawana haja wewe kwenda mbinguni, kuna shida. Alafu unaambiwa kwa sababu passport yako ni 456, naona Amerika inakuja. Lakini mimi sina nguvu ya visa, lakini ukinipatia 10,000 visa yako itaenda mbio sana. Kuna shida. Tumeelewana? Kuna nini? Kuna shida. Kanisa ambao unaambiwa ukule chakula fulani. Yesu alisema vitu vyote ambazo vimeumbwa duniani kutokana na agano jipya umepewa ili kunufaisha nini? Kimwili. Lakini kuna zingine ukikula utaenda mbinguni haraka. Tuelewane hapo. Tumeelewana? Kuna zingine ukikula utaenda mbinguni haraka, lakini imaanisha umetenda dhambi. Ukiamua kukula nguruwe asubuhi, mchana na tumbo itakuwa kubwa, Tumeelewana? Utakuwa bloated, utanona, constipation, utaenda haraka. Lakini maanishi utaenda jehanamu. Tumeelewana? Lakini Mungu amesema tukule kila kitu. Kuna vitu vingine ambazo ukianza kuambiwa ukule chakula fulani, uamke wakati fulani, kuna picha fulani lazima ukiona unapiga chini, hauko kanisani. Tumeelewana? You are not in Christ. Uko mahali ingine yenye sijui. Wewe mwenyewe unajijua. Amen, amen. Ingine ni kuwa lack of accountability and transparency. Watu hawawezi kukuuliza maswali. Mimi ke nimesema. Nikisema, nimesikia mpaka kuna kanisa ambayo ukitaka kuoa unapeleka kwa the man of God. Anakuangalia na x-ray, anakuambia bibi yako sio bibi yako. Amen, amen. Kuna watu wengi wengi wenye wamevunja ndoa kwa sababu uliambiwa vitu kwa madhabahu ambazo hazi make sense. John 3:21, the one who does what is right comes into the light. Lack of accountability. And then finally, number 8, suppression of critical thinking. Unaambiwa usifikirie, muniachie mimi kama mtumishi wa Bwana. Pastor Musula, usifikirie, mimi nitafikiria kwa niaba yako. Na Mungu akiongea, tumeelewana? Mungu akisema amesema. Sasa mimi nashindwa, huyu Mungu anaongea tunawe Pastor Musula, kwani mimi sio wake? Tunafanya kazi gani hapa? Au sio? Kama Mungu anaweza ongea na Brenda peke yake, na mimi sasa ni nini? Tumeelewana? So suppression of critical thinking. And then elevation of works over grace. Tumeelewana? Ephesians 2:8-9. For it is by grace you have been saved, not by works. Mara nyingi unapata kuwa kwa sababu Brenda ndio anatoanga, baadaye kwa kanisa si wahukumu. Mwenye anatoanga fungu la 10 ni Brenda. So tuseme kwa sababu Brenda anatoanga fungu la 10, yeye ndio usher, yeye ndio praise and worship, yeye ndio kila kitu. Elevation of works. As long as unamwabudu Mungu, hata usipotoa shilingi, ni vizuri kutoa, lakini Mungu hatakuhukumu kwa sababu hujatoa. Amen, amen. Kwa sababu anajua roho yako. Kuna wenye wanataka kutoa lakini hawawezi, hawana. Tumeelewana? And then finally, rejection of the true gospel. Mshasikia kuna maprofeti fulani siku hizi wanasema, let me tell you something, this is another dimension. Ili akili ingine yenye haujaielewa. Unajua Mungu aliposema hii alimaanisha hii. Baba toroka. Binadamu ameanza kuwa na kiburi mpaka siku hizi yeye mwenyewe anaandika Biblia kwa akili yake. Anakuambia ukisikia ile mambo ya Adamu na Hawa haikuwa matunda. Na ile nyoka haikuwa nyoka. Ehe. Umsuna, unaelewa vizuri? Unanipata? Umeelewa? Anakuambia hapana. Mwingine mpaka anasema Mungu hakusema ati dhambi ni hivi. Mungu amekubalisha wanaume kuwa na wanawake wengi kwa sababu hata Yesu, nakumbuka ile wakati wa Mary Magdalene, unakumbuka? You see, that's another dimension. Wenye dhambi wanapiga makofi, mtumishi umesema ukweli. Kwa sababu una confirm dhambi zao. Tumeelewana? Wakristo wanapenda kuongozwa na watu wa dhambi. Nasema mtu anasema mimi nilikuwa mwizi. Nilirape wanawake karibu wangapi? Wanaume wanane tukarep mwanamke mmoja. Kwa hivyo ndio maana Mungu ameniita. Na sisi tuko pale tunapiga makofi, tunaweka kwa TikTok. Lakini Pastor Musula, Pastor Mary akisema okoka, ye ni boring. 2 views. Wakristo wengi hawako kanisani.
Amen.
Mnaongozwa katika madhabahu za shetani. Amen, amen. Kwa hivyo kama ume experience hizo, jua kuwa haujakuwa kanisani. Umekuwa kwa nyumba ya mtu na wewe ni chombo cha kuleta pesa. Wewe si mtoto wa Mungu. In fact, leo ukakufa, hata matanga yako, kuna wengine mpaka unasema ifika wakati wa matanga hawakuji. Ndio nasema huko unatoa sadaka kwa sababu ulikuwa ni chombo cha pesa. Tumeelewana? Na watu ambao wanakamuliwa zaidi ni masingle mothers na wanaume ambao hawana kazi. Unaambiwa wewe ni single mother kwa sababu ulikosea Mungu. Unakumbuka ule bwana mwenye ulikuwa naye mara mwisho, ilikuwa inafaa kuoe, lakini kuna kitu fulani haukufanya sawa. Sasa leta tukuoshe na mwosho mmoja. Tumeelewana? Unaambiwa leta 100,000, unaenda kuuza shamba ya mama yako. Wengine unaambiwa uende utubu na kufanya sijui nini kwa mashamba za Mombasa huko. Unaenda Kilifi, unaambiwa usahau wazazi wako. Mwenye anakuambia ufunge, yeye ako na bibi na watoto na ako na gari anakula kila siku. Wewe umewekwa nyikani unafunga mpaka unakufa.
Kwa sababu ya kukosa akili. Ndio maana nilipokuwa natayarisha masomo ya leo, Mungu akaniambia kumbusha watu wangu kanisa ni nini na nini sio kanisa. Wengi wenu hamko kanisani. Tumeelewana vizuri? Na kwamba utafakari mahali umekuwa. Kama hizi vitu nime mention zinafanyika kwa kanisa yako, kama mtumishi wa Bwana leo katika kanisa yako bila yeye kuongea hawezi fanya kitu, hauko kanisani. Kwa sababu mtumishi wa Bwana pia inafaa awe accountable kwa Mungu. I'm accountable to God. Leo tukitoka hapa na Yasmin ambao ni bibi yangu, tunaenda kwa group, tuko na group inaitwa Marriage Counseling and Care Group. Tuko couples watano. Tumekuwa hivyo kwa zaidi ya miaka 11. Kuna wakati nikikosea Yasmin ananiripoti kwa watu wengine. Na sitasema kwa sababu mimi ni man of God. Don't touch the anointed. No, mimi ni binadamu pia, nitakosea. Nikiacha kusema kuwa mimi hawezi nigusa, imemaanisha kuwa nimekuwa Mungu. Tumeelewana? Nitakosea, nitakukosea pia. Kuna wakati pia niko sure bibi yangu ananiangalia anasema, hao wanaume wote nitafuta nikaenda hapo na huyu. Sasa unajua ni kwa sababu niko binadamu, niko nyama. Kuna wakati mwingine nachapa mtoto kofi na mchuna kidogo, ananiangalia na zile macho za why are you my father? Tumeelewana? Kwa sababu niko nyama. Hakuna mighty, there's only a mighty God. Tumeelewana? Tunaelewana vizuri? Msikuwe mnageuzwa kama chapati. Ushona chapati? Venye napikwa hivi nageuzwa tena inaikwa mafuta inachanganywa na mpaka iwe nini? Iwe black. Usikubali kuchezwa kama mtoto mdogo. Na watumishi wa Bwana wamejua. Unajua kuna siku niliuliza pastor fulani. Nikamuuliza, ako na ministry kubwa sana Ghana. Na yeye huwa anaenda mahali kuna maskini. Na aliniambia kitu kwa sababu hanielewi. Unajua Ghana tukikutana kwa mikutano ya mapasta, alifikiria mimi ni kama mmoja wao. Hapo anajua mimi natoka Kibera. Kwa sababu pia nilikuwa nimevaa kijenzi. Si unaona kama kijenzi? Sikuwa nimevaa kama bishop suti mbili hapo na matching shoes. Mimi wanga tu hivi. Akaniambia mahali kuna pesa ni mahali kuna watu maskini. Ilinivunja roho. Alisema kwa sababu mimi hapa pale na Mercedes Benz yangu nawaambia kuwa nyinyi ni maskini, watu hawawapendi. Nimekuja kwa sababu nyinyi ni maskini. Kwa sababu mimi na nyinyi ni kitu kimoja, kenye mnanipatia Mungu atakupatia mara 10. Na kwa sababu wewe haujaiona Mercedes, baba yako anaishi ushago, hajainunua hata baiskeli, anavaa matambara. Kwa sababu mimi nimesema mimi ni mtu wa Mungu na mimi ni baba yako, kila mtu ananifuata. But guess what? 50 yako unanipatia. Ile kanisa iko na zaidi ya watu 2000. Kila mtu akitoa 50 kwa one service ametengeneza almost 100,000. Lakini wewe ni maskini haufikiri vile. Tumeelewana? Tufungue akili. Kuna sababu, kuna zaidi ya makanisa. Unajua Pastor Musula, Kibera iko na makanisa ngapi? Nilienda kutafuta data kwa SDO na FBO. Can I surprise you? Tuko na zaidi ya makanisa 1250. Na Kibera haibadiliki kwa nini? Kama hujui leo jua. Kuna zaidi ya makanisa ngapi? 1250. Register. Let that sink in your mind. The problem is not churches. The problem is you. Mumekuwa lazy. Watu wangapi hapa wamekuja na Biblia? Sikuhukumu. Inua mkono tu. Sikuhukumu mimi, nasema tu. Kwa kanisa ya watu 100 tuko zaidi chini ya watu 20. Tumeelewana? Kwa sababu gani? Simba atasoma, tutaimba hosana, tutarusha mikono. Hata ukiambiwa Yesu amesema kuwa wewe ni maskini kwa sababu ulizaliwa Kitui, unasema tu amen. Juu huwezi soma, haujui. Hiyo ndio shida. Na watumishi wa Mungu wanajua. Mimi ningekuwa nataka kuwa tajiri Pastor Musula, hawa ningewanyoa vizuri na Naset. Ningekuwa tajiri sana hapa. Ningesema ndio upate unga CBCK kama mashirika mengine, register na 200 kwa mwezi. Ningechanua watu hapa, ningepiga hesabu, ningekuwa tajiri sana hapa. Asubuhi na mapema. Lakini kwa sababu najua kazi nafanya, mimi siko hapa kwa sababu ya binadamu, niko hapa kwa sababu ya Mungu. Na siku moja nitasimama mbele za mfalme wa wafalme na ataniuliza swali. Nilikupa wajane, nilikupa wamama wameumia, wanaume wana kazi, mababa na wenye wako na kazi. Ulifanya nini Simba?
Sitaki niwe mbele za Mungu nikisaga meno na kulia kwa sababu nilikula 200 ya mtu mjane. Amen, amen. Naomba Mungu awafungue akili. Naomba Mungu awafungue akili watu wa Mungu. Kwa sababu ukiangalia hizi makanisa ambazo kuna watumishi wa Mungu wakubwa, wewe utawekwa Uhuru Park siku 3 ukivaa magunia, ukipigwa na mvua. Mtumishi wa Mungu atakuja masaa 2, hizo masaa mengine ako Hilton, anakutana na rais na watu wengine. Wewe umewekwa Uhuru Park siku 3, haukuli, na hiyo sadaka utatoa pale. Situfunguke akili hata siku moja, watu wa Mungu. Situfunguke akili kidogo tu. Tuache Roho Mtakatifu atuhudumie. Utapata mama yeye mwenyewe alitoa mimba, wewe na miguu zako mbili umetoa mimba, sawa, huko tayari kupata mtoto. Sasa utatembea mguu uende Uhuru Park, mtumishi wa Mungu akuombee. Jinsi ulitoa na mwili wako, siombe Mungu akusamee. Anzia hapo kwanza kabla utuite, au sio? Enda kwa miguu, sawa sawa. Ule was it a Pharisee and a Sadducees walikuwa kanisani wakiomba, mmoja wao akajipiga kifua na mwingine akasema nisamee, right? Ule mwingine akasema mimi wanga natoa ushuru kushinda kila mtu. Na Yesu akasema ule ambaye alienda akinyenyekea ndiye ambaye maombi yake ilifanya nini? Ilisikika. Watu wa Kibera, Lang'ata na hizo sehemu zingine, Mungu amekupa nguvu kubwa sana, nguvu ya maombi, nguvu ya neno lako. Ombea watoto wako, ombea bwana yako. Kuna wanawake wengi wenye walikuja hapa God's Presence, mabwana zao walikuwa wanavuta masigara, wanakunywa mapombe, wanaanguka huko. Si walibadilika wengine, wakakuja mpaka kanisani. There's a power, there's power in that. Amen, amen. Kwa hivyo nilikuwa kazi yangu leo. Kwa hivyo kama umeangalia hizo 10 nimekupa za kanisa ya Kristo, kama Yesu sio kiongozi wa kanisa yako na ni binadamu, hauko kanisani. Tumeelewana? Kama mtumishi wa Mungu ndio mwenye akili kushinda kila mtu, na uweze muuliza maswali, hata akilala na bibi yako ni Mungu amesema, hauko kanisani. Kama uko kanisa ambayo hauhubiriwi kutubu dhambi, unahubiriwa kutoa peke yake, hauko kanisani. Umekuja kunyolewa. Tumeelewana? Ujue kama uko kanisani, kama uko kanisa ambao Biblia haifunguliwi, ni mtu wa Mungu anasema Yesu alisema, ahubiri mpaka mahubiri ishe, afungui tena neno la Mungu, hauko kanisani, watu wa Mungu. Sawa? Kama unaambiwa uvae uniform za kala rangi fulani fulani, na unaambiwa hii Biblia ambayo inasomwa kwa hii kanisa ni ya hali ya juu kushinda Biblia zingine, kwa sababu huyu mtumishi wa Mungu alikutana na Mungu kwa kona fulani, wakaandika Biblia yao yeye na yeye, wanaelewana tu yeye na nyinyi, uko hauko kanisani. Tumeelewana? Tuwe watu ambao wanamtafuta Mungu kwa kweli. Amen, amen. Kwa kweli? Kwa kweli? Waliotubu twende, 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 waliotubu twende, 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 waliotubu twende, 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 waliotubu twende, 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 shetani bye, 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 shetani bye, bye, bye. Amen, amen. Amen, amen. Sasa leo niko na ujumbe muhimu kwa kanisa. Ndio nimeanza kwa kusema ambao wataelewa kanisani na ambao hawataelewa. Na ujumbe Mungu akiniwezesha nitaifanya kwa dakika 10. Mwaka wa about two years ago, mwaka kama 2 iliyopita, Mungu alituita hapa tuanzishe God's Presence. Na God's Presence was supposed to be a place ambao watu ambao wameenda kanisani. Tuanze from number 1. Wameenda wapi? Kanisani. Watakuja jioni kujumuika na kusikiza neno la Mungu. Amen, amen. Na kwa hivyo tukaipanga vizuri, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikapata watumishi wa Mungu. Brenda akawa wa kwanza, kwa sababu Brenda tulikutana na yeye, alikuwa anatumika hapa, nikamuuliza.